Mifereji 18 iliyohamisha maji kutoka kwenye mkondo wa chanzo cha mto Mbukwa kwa ajili ya kufanya shughuli za umwagiliaji wa mazao na kusababisha wakazi zaidi ya 150,000 kukosa maji imefukiwa na Mamlaka ya Maji na Usafi wa Mazingira wilaya ya Wanging'ombe Wangiwasa kwa kushirikiana na kamati ya ulinzi na usalama kisha kurejesha huduma ya maji kama ilivyokuwa awali. Baada ya kubaini uhalifu huo unaoathiri upatikanaji wa huduma ya maji katika maeneo mengi ya wilaya ya Wanging'ombe, viongozi wa vijiji na kata wakapewa maelekezo ya kuzuia shughuli za kilimo kwenye vyanzo vya maji.
Kwa na mkutano wa ndani wa vijiji zaidi ya kimoja, umeona kata Imalinyi, tukizungumza na serikali za vijiji kwamba wao watusaidie kuwaelimisha wenzao na kusimamia hiyo sheria, lakini baada ya kutoa elimu ya umuhimu wa kuhifadhi vyanzo vya maji. Na hii imekuwa tatizo kwa sababu kwa muda wa miaka kadhaa bomba ambalo limepita eneo hili ambalo tumekuja, bomba kubwa limekuwa likiathirika na maporomoko ya ardhi baada ya wananchi kulima sana pale karibu.
Meneja wa mamlaka ya maji wilayani Wanging'ombe Wangiwasa, Mhandisi Emmanuel Komkomo, ameeleza jitihada zinazochukuliwa ili kunusuru vyanzo vya maji wilayani humo.
Inachukua maji kama asilimia 40 ya bomba maji, lakini tulipojaribu kufuatilia tatizo ni nini, tumekuta maji mengi yameelekezwa mashambani. Tukafanya jitihada na mkuu wa wilaya, tumetembelea kagua maeneo yote, mifereji mingi tumefunga ipitao 18, na kwa sasa hali ya huduma ya maji yameanza kurejea kwa wakazi hao wapatao 150,000. Kwa hiyo sasa, kwa hiyo zoezi la leo tumeona wananchi tuwape elimu namna gani tufanye vyanzo vihifadhiwe.
Baadhi ya viongozi wa vijiji vilivyobainika kuwa na wakulima wanaohujumu miradi ya maji vikiwemo vijiji vya Ikwega na Imalinyi wakaeleza mikakati ya utunzaji wa vyanzo vya maji.
Miti kama hii miwengi hii unaoona hapa nyuma ni rafiki kwa maji, tutajitahidi tupande pale ili kunusuru hali ya hewa ile. Kwa hiyo tunashukuru, tutakaa na wananchi, tutaweka mikutano
Kwa tutapanda vitindi ambavyo pengine ndio zao rafiki na kulinda vyanzo vya maji, na hilo zoezi tulishaazimia kulifanya kuanzia tarehe 15 mwezi wa 11.